Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, leo ikiwa tumeamka katika visiwa vya Zanzibar, Zanzibar kwa kweli imepigwa na ukimya mtazamaji, baada ya kuweza kupata taarifa kuondokewa na moja katika wahadhiri maarufu nchini Tanzania, na si mwingine ni msiba wa Sheikh Hassan Nyundo ambaye leo ameweza kututoka mtazamaji. Kama unavyoona baadhi ya miji ya Zanzibar ni ukimya na wingi wa watu ambao kila mmoja mtazamaji anahakikisha basi aje leo auage mwili wa almarhum Sheikh Hassan Nyundo. Mtazamaji, ni miongoni mwa wahadhiri wa kongwe Zanzibar ambaye kila kona ya dunia sauti yake ilisikika katika ulinganizi, na akitumia muda wake mwingi juu ya kuweza mtazamaji kuelimisha jamii katika masuala mbalimbali ya kijamii, lakini masuala ya kindoa. Mamia kwa mamia wa Zanzibari mtazamaji leo wameweza kujitokeza kama unavyoona mtazamaji, barabara foleni zimekuwa si za kawaida. Siku za kawaida mtazamaji, si kawaida kuona foleni kama hizi, lakini yote ni mwitiko wa ndugu, rafiki, Waislamu na watu mbalimbali kuja leo kuaga mwili wa Sheikh Nyundo. Mtazamaji, mimi ni Rashid Sal Mohamed. Ungana nami Alfatah TV Online itakuonyesha kila nukta na vipi Wazanzibari na Watanzania wameweza kushiriki katika kuaga mwili wa kipenzi chao almarhum Sheikh Nyundo. Mtazamaji,
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, ali zake, masahaba zake na wote waliojitahidi katika dini, tunamtakia maghfira na msamaha ndugu yetu shekhe wetu aliyeshatangulia mbele ya Bwana baada ya wito wake kufika, kama Mungu alivyosema, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, haitangulii chochote kwa mtu isipokuwa azal, na sote sisi ikifika muda wetu tutakuwa ni wenye kuondoka. Mtume salawatullah salamu alayhi anasema, badiru bil a'mal, fanyeni mbio mbio wa kutenda mambo mema.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullah.
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كان محسنا فزده إحسانا، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد، ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اغفر لحينا وميتنا، صغيرنا وكبيرنا، وحاضرنا وغائبنا، وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم افتح أبواب السماء لروحه، اللهم افتح أبواب السماء لروحه، اللهم افتح أبواب السماء لروحه. اللهم دافع الأرض عن جنباته، اللهم دافع الأرض عن جنبيه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى الله وسلم وبارك على النبي البشير سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله.
Ewe mwanadamu, kumbuka safari ambayo iliyoko mbele yako, na safari hii ni safari ambayo haina muhula na inakuja ghafla. Ewe mwanadamu, safari hii haina sifa ya kumbakisha kiumbe yoyote. Kila kiumbe atakwenda safari hii. Kumbuka ya kwamba mwanadamu, mauti ni mlango ambao kila mmoja wetu atapita katika mlango huu. Kumbuka ndugu yangu, mauti ni glasi ambayo kila mmoja wetu atakunywa kupitia glasi hii. Pia kumbuka ndugu yangu Muislamu, hakuna nyumba bali nyumba ni mbili, ni pepo na moto. Na utapata makazi mazuri kwa kazi ambayo umeifanya katika dunia. Ikiwa nyumba yako umeijenga kwa kheri, hongera kwa kazi nzuri ambayo umeifanya katika dunia. Na ikiwa nyumba yako umeijenga kwa shari, basi khaba baniha, amekula hasara mjenzi wake, yule ambaye ameishi katika dunia kwa kujisahau na bila ya kutenda amali zilizokuwa ni njema. Ndugu yangu Muislamu, la tansa almauta fa inna almauta la yansaka.
Mimi ni kaka wa marehemu. Mimi naitwa Jabu Hassan Jabu. Alikufa ni mdogo wangu anaitwa Hussein Hassan Jabu, maarufu anaitwa Nyundo. Amefariki dunia jana mnamo majira ya saa 8 kwa ugonjwa wa presha. Marehemu ameondokea kijiji Chekundu, kazikwa kwao kijijini hapa. Amehusia mwenyewe akifa azikwe hapa kwao kaburini kwa mama yake ambao alikuwa hapa mbele kwao. Marehemu alikuwa na watoto kama 10 hivi na wake 4.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na yeye nimshukuru sana kwa sababu kazi aliyoifanya ilikuwa kubwa, na moja ya jambo ambalo ninaamini lilimsaidia sana kugusa nyoyo za walio wengi ni kwamba alikuwa mkweli na muwazi. Hakuwa akizunguka kwenye jambo hilo. Jambo kama liko vibaya anasema liko vibaya na lisingelipaswa kufanya, na kama liko vizuri anasema liko vizuri. Na jambo hilo ndio ambalo mara nyingi tunalikosa. Tumekuwa tukikosa kusema ukweli kama ulivyo, na tunakosa kusema ukweli huo pengine kwa kusita, kuhofu kuchukiwa na kadhalika, lakini yeye hakusita. Alikuwa ni jasiri, alikuwa akimhofu Mwenyezi Mungu, akihofu nchi yake na viongozi wake, lakini hakuhofu kusema ukweli. Na tukifanya hivyo, naamini kuwa itatusaidia kwa mambo mengi sana kuweza kuyaondoa. Kwa hiyo mimi kwa wakati ambao nilikuwa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, kila alipokuwa anaona jambo linakwenda sivyo, alikuwa haoni tabu kumwambia mtu yeyote. Kwa hiyo hilo mimi kwangu niseme katika kutekeleza jukumu hili nililopewa na Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein la ukuu wa mkoa tokea nikiwa Mjini Magharibi na sasa nikiwa Kusini, niseme dawa zake bado zinaendelea kunisaidia na zinaendelea kutusaidia kama taifa.
Mtazamaji wa Al-Fatah TV Online, kama nimekuambia, huu ni msiba wa kitaifa kuondokewa na moja katika wahadhiri wa kongwe. Nipo sasa najaribu kuzungumza na watu watuambie msiba huu umewagusa kiasi gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna.
Naam.
Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, afutie madhambi yake, na sisi na kila muumini wa Kiislamu umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Nyundo ametusilimisha sana wanawake wanaotaka radhi za Mwenyezi Mungu na radhi za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tumefikia hatua kubwa nzuri sana kuacha maovu mengi sana wanawake wa Kizanzibari na Watanzania na Afrika Mashariki kwa jumla.
Huu bwana hausemeki msiba huu, kwa sababu kila mtu kaumia.
Bila shaka.
Kwanza angalia umma ulivyo, umma ulivyo, kila mtu analia kusema ukweli, na kilio hichi sijui kitamaliza mwaka gani. Kwa hiyo hatuna la kuzungumza.
Wewe na Sheikh Nyundo mlikuwa kama pete na kidole.
Naam.
Unamzungumziaje marehemu?
Mimi cha kuzungumzia shehe kwa msiba ulionikuta, toka nipate fahamu yangu sijapata kutwa na msiba kama Nimeondokewa na baba na wajomba na watu wengine, lakini binafsi hii kuja huku nimekuja hiyo basi nimejikaza kijana dume tu. Lakini msiba ni mkubwa sana, na kama unavyoona jamii jinsi ilivyoitikia katika msiba huu, basi ni msiba wetu sote kwa ufupi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie ampe safari njema na sisi atuandalie safari ya kheri inshallah.
Kwa hakika msiba huu kwa mujibu wa aya hii iliyotanguliza kuisoma, kwanza si jambo la kustaajabu, lakini ni jambo la kufikiria zaidi kwamba sisi tumeishi katika dunia hii kwa miaka tuliyojaliwa kuishi, lakini juu ya hayo yote mwisho binadamu wanarudi kama alivyokuja. Yuladul insanu wa huwa khali min kulli shay, binadamu huzaliwa hali ya kuwa hana kitu, hata nguo ya kuvaa anazaliwa hana, anazaliwa uchi kama alivyotoka, na anarudi vile vile kutolewa nguo zake abaki uchi kisha tiwe sanda. Kwa hivyo ufalme wake wote, ufalme wa kivazi, ufalme wa mali, ufalme wa magari, yote na mengineyo hakuna. Leo tunapokea msiba huu kwa kuridhika na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini siku zote moyo unaingia huzuni kwa maumbile tuliyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kufurahia kifo, japokuwa kifo huenda ikawa ni kheri kuliko ni kuishi, lakini maumbile tuliyojaliwa na Allah tunapewa maumbile ya huzuni. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofiliwa na mwanae Ibrahim alisema kwamba innal qalba la yahzan, hakika moyo unaingia huzuni, wala aina la tadma, na jicho pia unatoa machozi kwa maumbile yaliumbiwa. Hata Mtume akalia sallallahu alayhi wasallam kwa kufiliwa na mwanae. Kwa hivyo tunapokea msiba huu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni pia kuomba dua sana kumwombea ndugu yetu, kirafiki yetu, kipenzi chetu katika kazi za da'wa, tulikuwa naye karibu sana kwa muda mrefu. Tunapokea kwa kuridhia na kadari ya Allah, na pia tuzidishe dua sana, na pia iwe ni mazingatio kwa tubakia hai, kwa sababu leo tumemtanguliza yeye, hatujui baada yetu sisi na hatangulia nani baada ya yeye kumfuatia, hatujui tufuatie nani. Kwa hivyo kubwa ni kujiandaa na mauti kabla ya kufika wakati wake.
Vijana wengi wamekuwa wakiigiza mwenendo ule, lakini wako ambao wamevuka mipaka kabisa, wakamuigiza, wakaweka miziki katika mahubiri alikuwa akiyafanya. Una wito gani kwa vijana hawa?
Kwanza kabisa hilo ni kosa kubwa kisheria ya dini ya Allah Subhanahu, ni kosa la jinai, kwa sababu ni kuharibu shakhsia ya mtu, kuharibu personality yake ilivyo. Na bila shaka waliofanya vile wanatakiwa kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na juu hilo vile vile wanatakiwa wafute zile video zilizofanya namna ile, kwa sababu kumtaja mtu aliyetangulia mbele ya haki kwa sifa mbaya limekatazwa katika sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo waliofanya vile waakhirishe moja kwa moja, watubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia wafute zile video tena.
Mauti yanatisha, mauti yanaleta fadhaa, mauti ndio yaliyosababisha sisi tumekusanyika hapa kwa sababu ya mauti yaliyomkuta mwenzetu. Kwa hiyo mimi ni mmoja katika waliopata athari kubwa katika moyo. Kwanza sikuamini nilivyopata simu saa 9 za usiku juu ya kuumwa kwake na pumzi zinabana, umeona na sikuamini. Baadaye nikaambiwa kwamba huyu mtu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Usiku ule nikatoka nikaenda zangu ni kuhakikisha ni kweli Nyundo huyu, manake kuna Nyundo wengi, wengine wanajiita Nyundo, wengine wanamuigiza, unavyoona. Nikaona labda kuna mtu tu katika kumuigiza kaondoka, sio yeye. Mimi nikaona si yeye, lakini mpaka nikafika kwake nikagundua kwamba ala, kumbe ni Nyundo mwenyewe. Hussein Hassan ametutoka leo, na ilikuwa siku ya leo tunafanya barnamaji mimi na yeye ya da'wa baada salati al-asri. Yeye alikuwa tuna ahadi ya kufanya hilo. Kwa hiyo pale nikajua kwamba innal mauta ya'ti bakhtatan wal qabru sunduqul amal. Nikaijua hiyo, ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumstiri mwenzetu.
Licha hayo, unazungumziaje maisha yake na ushirikiano wake na watu mbalimbali?
Sheikh Nyundo ni mtu wa watu wote, tena ni mtu ambaye mashallah, kwanza haringi, halafu yuko straightforward katika jambo lolote. Umemkosea anakuambia hapo hapo, yeye hana mambo ya kuficha ficha, hana mambo ya umbea na unafiki. Yani yuko hivi, na sisi ndio tutakuwa tu hivyo hivyo. Umeona, hamsemi mtu wala hamsengenyi mtu. Umefanya kosa atakwambia, halafu ukimaliza atakwambia sasa utajijua, lakini yashamuishia, yakishakukwambia imekwisha. Umeona, yuko street, yani mtu mmoja subhanallah, ni kiigizo yani cha kumfuata na yani tumepata pengo kubwa sana, tena katika pengo kubwa tuliopata Zanzibar, Tanzania na dunia kwa ujumla, kwa sababu anajulikana duniani kote. Umeona, na dawa yake imetambaa kwa muda mchache dunia nzima. Manake balighu anni walau aya, yeye ile aya moja atakayokuwa nayo anaifikisha tena kwa haki ya kufikisha.
Inatosha mtazamaji kuwa mauti ni mawaidha, na ndicho ambacho tumekiona hapa leo. Ndugu yetu tulikuwa tunaye tukifanya amali alkhairi naye, lakini leo hatunaye tena, anakwenda kuanza maisha ya kwanza kaburini. Jambo la msingi ni kumtakia dua na kuendeleza yale mema ambayo amechukua miaka mingi akitufundisha.
Na si kinyume na hicho. Ni dua zetu kwake yeye, lakini kumwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Almautu babu wa kullu nafsu dakhilhu. Hii ni njia ambayo kila mmoja wetu ataipita. Mtazamaji, nichukue fursa kwa niaba ya Alfatah TV Online na Alfatah Charity, ambao marehemu alikuwa mstari wa mbele sana akishirikiana na jumuiya hii ya Kiislamu kutoa pole kwa familia na kutoa pole kwa Waislamu wote Tanzania na nje ya Tanzania, na Mwenyezi Mungu atupe subra na ujira katika msiba huu. Nikiripoti kutoka Muyuni, Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.